Qala Zainuddin Abdurrahman ibn Ahmad ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, waqad futina kathirun min almutaakhirina bihadha, wamepewa mtihani wengi katika hao waliokuja nyuma kwa jambo hili. Wadhannu anna man kathura kalamuhu wa jidaluhu wa khisamuhu fi masaili ddin fahuwa a'lamu mimman laysa kadhalik, wamedhania kwamba mtu ambaye yamekithiri maneno yake na mijadala yake na husuma zake katika masala ya dini, wanadhania kwamba huu ni mjuzi zaidi kuliko asiyekuwa hivyo. Waqad futina kathiru min almutaakhirina bihadha wadhannu anna man kathura kalamuhu wa jidaluhu wa khisamuhu fi masaili ddin fahuwa a'lamu mimman laysa kadhalik, wanadhania kwamba aliyekithiri maneno yake na khisamu yake, yani mijadala yake na ugomvi wake katika masala ya dini, wanadhania kwamba huu ni mjuzi zaidi kuliko asiyekuwa na maneno mengi. Wa hadha jahlun mahdhun. Ibn Rajab anasema huu ni ujinga ulio safi. Wanzur ila akabiri sahaba wa ulamaihim, waangalie wale wakubwa katika masahaba na maulamaa wao, ka Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa Muadh wa Ibn Mas'ud wa Zaid ibn Thabit. Kaifa kanu, angalia walikuwa vipi. Kalamuhum aqallu min kalam Ibn Abbas, maneno yao ni machache kuliko maneno ya Ibn Abbas. Wa hum a'lamu minhu, na wao ni wajuzi zaidi kuliko Ibn Abbas. Unaelewa? Abu Bakr as-Siddiq laysa min al-mukthirina fi al-hadith, sio laysa min al-mukthirina fi al-hadith, lakinahu a'lamu min jami'i as-sahaba. Unaelewa? Hakupokea hadithi nyingi kwa Mtume sallam, lakini ni a'lamu as-sahaba. Wa hakadha ghayruhum. Wakadhalika kalamu at-tabi'in aktharu min kalami as-sahaba, vile vile maneno ya tabi'in waliokutana na masahaba wakamwamini Mtume, maneno yao ni mengi kuliko masahaba. Wasahabatu a'lamu minhum, masahaba wana ilmu zaidi kuliko hawa tabi'in. Wakadhalika tabi'u tabi'in kalamuhum aktharu min kalami tabi'in, vile vile hao tabi'u tabi'in maneno yao ni mengi zaidi kuliko maneno ya tabi'in. Wattabi'una a'lamu minhum, tabi'un ni wajuzi zaidi kuliko wao. Falaysa alilmu bikathrati riwaya wala bikathrati almaqal, haikuwa ilmu ni kwa wingi wa riwaya na kwa wingi wa maqal, wingi wa maneno. Walakinahu nurun yuqdhafu fil qalbi, lakini ilmu ni nuru inayotiwa katika moyo. Yafahamu bihi alabdu alhaqa, mtu anafahamu haki kwa nuru hiyo. Wayumayizu bihi bainahu wa baina albatil, na mtu anapambanua kwa nuru hiyo baina ya haki na baina ya batil. Wayuabbiru an dhalik biibaratin wajiza muhassilatin lilmaqasid, na anasema kwa hilo misemo mifupi lakini inapatisha yale malengo na makusudio yake. Kwa hiyo kusema sana sio ilmu nyingi, eh? Kusema sana sio ilmu nyingi. Fadhal. Duatul hizbiyya, duatul hizbiyya يقول وفقه الواقع وفقه الواقع. دعاة الحزبية وفقه الواقع زعموا، ودعاة الثورية أكثر كلاما اليوم من علماء السنة السلفيين. Walinganizi wa hizbia na fiqhu alwaqi. Fiqhu alwaqi wanadai kwamba wao wanajua mambo yanayoendelea ya kidunia, wao wanajua zaidi mahizbi mambo yanayoendelea ya kiduniani, lakini salafiyun hawayajui. Wanajua, wanadai hivyo. Maulama salafiyun hawajui fiqhu alwaqi, yani mambo yanayotokea duniani hawayajui. Wa duatu thawriya hivyo hivyo, duatu walinganizi hawa thaura, wa kuwa Makhawariji hawa wa kuasi viongozi hawa wana maneno mengi leo hii kuliko maulama wa sunna salafiyyin. Wa haulai ulamau a'lamu min haulai duat. Ulamau salafiyin, ulamau sunna ni wajuzi zaidi kuliko walinganizi hawa duatu thawriya na duatu alhizbiyya. وقال أيضا رحمه الله: فيجب أن يعتقد أنه ليس كل من كثر بسطه للقول وكلامه في العلم كان أعلم ممن ليس كذلك. Ulazima kuitakidiwa hivi kwamba si kila mwenye kukithirisha au kathura bastuhu lilqaul, mwenye maneno mengi sana, si kila mwenye maneno mengi wa kalamuhu fil ilmi, na maneno yake katika ilmu, anakuwa ni mjuzi zaidi kuliko asiyekuwa hivyo, kuliko asiyekuwa na maneno mengi yani. Fayajibu an yu'taqada annahu laysa kullu man kathura bastuhu lilqawl wa kalamuhu fil ilmi kana a'lama mimman laysa kadhalik. وقد ابتلينا بجهلة من الناس يعتقدون في بعض من توسع في القول من المتأخرين أنه أعلم ممن تقدم. Asema tumepewa mtihani wa wajinga. Wajinga katika watu kuna wanaoitakidi hivyo kwa baadhi ya wale ambao wamepewa maneno, wana maneno mengi katika hao waliokuja nyuma, kwamba eti hawa ni wajuzi zaidi kuliko waliotangulia. Si hivyo, si hivyo. Waqad ibtulina bijahalatin minan nas ya'taqiduna fi ba'd man tawassa'a fi alqawli min almutaakhirin annahu a'lamu mimman taqaddam. Kwa hiyo sio hivyo, si mwenye maneno mengi kwamba ndiyo mjuzi zaidi kuliko hao waliotangulia. Hii kutangulia kwa waliotangulia ni kutangulia kwa nini? Kwani ni utangulizi wa nini? Wa kila kitu, wa iman, wa ilmu, wa ibada. Unaelewa? As-salaf wametangulia, wametutangulia kwa kitu gani? Wametutangulia kwa kila kitu, kwa iman, kwa ilmu na kwa ibada, wa kila kitu. Si kwamba wametutangulia kwa iman peke yake na ibada peke yake, waliokuja nyuma ni wajuzi zaidi. La. Qala Bishr ibn al-Harith Abu Nasr al-Hafi rahimahullah, inna Abd al-Malik ibn Marwan dakhala ala Muawiya wa indahu Amr ibn al-As radiyallahu anhu fasallama wa jalas. Abdul Malik ibn Marwan aliingia kwa Muawiya na yuko kwake Amr ibn al-As radiyallahu anhu, akatoa salamu wa jalasa na akakaa. Thumma lam yalbath an nahadha, kisha akukaa akainuka. Faqala Muawiya, ma akmala muru'ata hadha al-fata, ni ukamilifu sana murua wa kijana huyo. Faqala Amr, ya amira al-mu'minin, innahu akhadha bi akhlaqin arba'a, huyu ameshikamana na tabia za watu wanne. Wataraka akhlaqan thalatha, na akawacha tabia za watu watatu. Innahu akhadha bi ahsani albashar idha luqiya, wa bi ahsani alhadithi idha haddatha, wa bi ahsani alistima'i idha hudditha. Huyu amechukua ahsani albashar idha luqiya, anapokutanwa na mtu. Ahsanul bashar, anapokutana na mtu. Wa bi ahsani alhadithi idha haddatha, pia huyu amechukua ahsanul hadith, mazungumzo mazuri zaidi anapozungumza. Wa bi ahsani alistima'i, na usikilizi mzuri sana idha huditha, anapopewa hadithi. Wa bi aisari almauna idha khulifa, na kwa gharama nyepesi zaidi akikhalifiwa. Wataraka mizaha man la yathiqu biaqlihi wala dinihi, ameacha mzaha, ndio hiyo akhlaqan thalatha. Wataraka akhlaqan thalatha, wataraka mizaha man la yathiqu biaqlihi wala dinihi, ameacha mzaha wa asiyetegemewa kwa akili yake wala dini yake. Wataraka mujalasata liamin nas, ameacha kukaa na watu wale duni. Wataraka min alkalami kullama taghandara minhu. يقول هنا الغندر الغلام السمين الغليظ، والمقصود هنا ترك الكلام الغليظ المذموم، amewacha maneno makali, maneno makali mazito yenye kukashifiwa. Ndio wataraka min alkalami kullama taghandara minhu, maakhudhu min ghundur alghulamu السمين الغليظ. قال محمد بن النضر الحارثي رحمه الله: أول العلم الصمت، ثم الاستماع له، ثم العمل به، ثم حفظه، ثم نشره. Mwanzo wa ilmu ni samt, kunyamaza. Thumma listima'u lahu, kisha kuisikiliza ilmu. Thumma al'amalu bihi, kisha kuitekeleza ilmu. Thumma hifdhuhu, kisha kuihifadhi. Thumma nashruhu, kisha kuieneza. Awwalul ilmi samt, mwanzo wa ilmu ni samt, kunyamaza. Thumma listima'u lahu, kisha kuisikiliza. Tofauti baina ya kunyamaza na kusikiliza, sio tofauti eh? Ha? Ndio. Yani unaweza ukanyamaza lakini usisikilize, si ndio? Ndio, si ndio Khalifa? Kwa hiyo awwalul ilmi samt ni kunyamaza, thumma listima'u lahu, kisha kuisikiliza ilmu, thumma al'amalu bihi, kisha utekelezaji wa ilmu, thumma hifdhuhu, thumma nashruhu, kisha ndiyo kuieneza. Qala Abu Qilaba li Ayyuba: idha hadatha laka ilmun fahduth fihi ibada. Idha hadatha laka ilmun fahduth fihi ibada wala yakun hammuka an tuhadditha bihi an-nas. Idha hadatha laka ilmun, ikikutokea ilmu, ujuzi wa jambo, fahduth fihi ibada, wewe izushe ibada, yani itekeleze hiyo ilmu iliyoipata. Ndio fahduth fihi ibada, itekeleze ilmu hiyo. Wala yakun hammuka an tuhadditha bihi nnas, isiwe hamu yako ni kuwazungumzia watu. Kwanza usiwazungumzie watu, tekeleza kwanza hiyo ilmu uliyoipata, kisha ndio uwazungumzie watu. Thumma nashru, thumma litaqibi watarahi, ndio thumma inakuwa ni ya kuchelewa. So utaona hapa nashruhu imekuja mwisho, thumma nashruhu. Awwalul ilmi samtu, thumma listima'u lahu, thumma al'amalu bihi, thumma hifdhuhu, thumma nashruhu. Qala Abu Tayyib Sahl ibn Muhammad As-Su'luqi rahimahullah: man tasaddara qabla awani faqad tasadda lihawani. Man tasaddara qabla awani faqad tasadda lihawani. Mwenye kukaa, tasaddar ni ile kukurupuka, ile kukurupuka. Unajua kukurupuka? Ha? Man tasaddara qabla awani, mwenye kukurupuka kabla ya wakati wake, faqad tasadda lihawani, huu amejisababisha uduni wake na utevu wake. Man tasaddara qabla awani, atasaddur ni ile kukaa mahali ambapo sio pako, majlis mahali si pako, wewe ukenda ukakaa mahali pale, hiyo ndio kukurupuka hiyo. Man tasaddara qabla awani uqiba bihirmani au faqad tasadda lihawani, huyu amejisababishia uduni wake, sababu mahali sio pako. Ni ile kujivalisha kilema cha ukoka, eh? Mnajua kilema cha ukoka? Qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah: Min Abdillahi Umar amiri almu'minin ila Adi ibn Artah, amma ba'd, fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa huwa, amma ba'd, fa inni usika bitaqwa Allah والاقتصاد في أمره واتباع سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Nakuhusia kumcha Allah na kufanya iktisad kati na kati katika amri zake na kufuata sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa tarki ma ahdathahu almuhdithuna ba'dahu, na kuacha walioyazusha wazushi baada yake, mimma jarat bihi sunnatuhu, katika yale ambayo imepita sunna zake, wakufu maunatahu, jizuilieni na taklifi yake. Fa alaika biluzumi sunna, jilazimishe kulazimiana na sunna, fa innaha laka biidhnillahi isma, kwani sunna kwako kwa idhni ya Allah ni hifadha, sunna inakuhifadhi wewe. Fa innaha, kwani hiyo sunna kwako wewe kwa idhni ya Allah ni isma, ni hifadha. Wa'lam anna nasa lam yuhdithu bid'a illa waqad madha qablaha ma huwa dalilun alaiha wa ibratun fiha, jua kwamba watu hawajazusha uzushi isipokuwa imeshapita kabla yake dalili ya uzushi huo wa ibra na mazingatio katika uzushi huo. Wa'lam anna an-nasa lam yuhdithu bid'a illa waqad madha qablaha ma huwa dalilun alaiha, dalili dhidi ya bid'a hiyo na uzushi huo, wa ibratan fiha. Fa inna as-sunnata innama sannaha man ulima fi khilafiha au man alima fi khilafiha min al-khata والزلل والحمق والتعمق. فإن السنة، kwani sunna, innama sannaha, hakika ameiweka sunna hiyo, man ulima fi khilafiha au man alima fi khilafiha min alkhata'i wazalali, yule aliyejua katika kinyume cha sunna hiyo kwamba ni makosa na ni ujinga, ni taamuk na ni takalluf. Fardha li nafsika ma radhiya bihi alqaumu lianfusihim, ridhia kwa nafsi yako yale ambayo wameridhia watu kwa nafsi zao. Mani alqaum? As-salaf. Fardha li nafsika ma radhiya bihi alqaumu lianfusihim, ridhia kwa ajili ya nafsi yake yale ambayo watu wameyaridhia kwa nafsi zao. Fa innahum sabiqun, kwani wao ni wenye kutangulia. Wa innahum an ilmin waqafu, na wao kwa ilmu wamesimama. Wa bibasarin nafidhin kafu, na kwa sababu ya ujuzi mkubwa kafu wamejizuia na mambo mengine. Walahum kanu ala kashfi al-umuri aqwa, na wao walikuwa kwa kuvumbua mambo wana nguvu zaidi. Walahum kanu ala kashfi al-umuri aqwa wa yufaddalu fihi law kana ahra, na hufadhilishwa lau lingekuwa ni ahra, ni uhakika. Fala in kana alhuda ma antum alayhi faqad sabaqtumuhum ilayhi, ingekuwa ni mwongozo huo mlionao basi nyinyi mmewatangulia kwenye mwongozo huo. Wala in qult inma ahdatha ba'dahum ma ahdathahu illa man ittaba ghayra sabilihim illa man ibtagha ghayra sunnatihim wa raghiba binafsihi anhum innahum lahumus sabiqun. Wala in qult inma ahdatha ba'dahum ma ahdathahu, hakika walizusha baada yao hayo walioyazusha, illa man ittaba ghaira sabilihim, isipokuwa waliozusha ni wale waliofuata isiyokuwa njia yao. Illa man ibtagha ghaira sunnatihim, isipokuwa ni wale waliotaka isipokuwa sunna zao, ndio waliozusha. Waraghiba binafsihi anhum, na akawachukia. Innahum lahumus sabiqun, hao ndio wenye kutangulia. Laqad takallamu fihi bima yakfi, wamesema yanayotosha. Wawasafu minhu ma yashfi, wakasifu ma yashfi, yaliyopoza maradhi. Fama dunahum muqassirun wama fawqahum muhassirun au muhassarun.
Walio chini yao ni muqassir, mambo yanayofanywa dhidi yao ni muqassir, aliyefanya mambo chini yao ni muqassir, ni mzembe. Wama fawqahum muhassirun au muhassarun, waliofanya zaidi yao ni muhassarun, ni wenye kujutiwa. Laqad qassara dunahum aqwamun fajafau, wamefanya uzembe dhidi yao watu, fajafau, wakawa wagumu. Watamaha anhum akharuna faghalau, wakatumai kutokana na wao wengineo wakapetuka mpaka. Wa innahum baina dhalika hudan mustaqim, na wao wako baina ya hayo, baina ya jafa na baina ya ghulu. As-salaf wako baina ya jafa na baina ya ghulu, baina at-taqsir na baina al-ifrat wat-tafrit. Muhassarun ay mu'dhan wa muhtaqarun wa muqassar. قال مبشر بن إسماعيل الحبلي رحمه الله: قيل للأوزاعي أبي عمرو عبد الرحمن بن عمرو إن رجلا يقول أنا أجالس أهل السنة وأجالس أهل البدع، mimi nakaa na watu wa sunna na wakaa na watu wa bid'a. Faqala al-Auza'i hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, huu ni mtu anataka kuweka sawa baina ya haki na batil. Ina maana haiwezekani kwa mtu adai kwamba yeye anakaa na watu wa sunna na anakaa na watu wa bid'a, yeye ana marafiki huku na marafiki huku. Hapana, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Hadha rajulun yuridu an yusawiya baina alhaqi walbatil, mtu huyu anataka kufanya sawa baina ya haki na batil, na hakuna usawa baina ya haki na batil, hakuna usawa baina ya haki na batil. Ima uwe ni watu wa sunna ndio wenzako, au utoke uwe katika watu wa bid'a. Usijitie kwamba huko na huku na huku, hakuna huku na huku. Qala Abu Abdullah Ubaidillah ibn Muhammad ibn Battah al-Ukbari al-Hanbali rahimahullah, sadaqa al-Auza'i, akithibitisha maneno haya al-Auza'i, amesema kweli al-Imam Auza'i, inna hadha rajulun la ya'rifu al-haqqa min al-batil wala al-kufra min al-iman, mtu huyu hajui haki katika batil wala ukafiri katika imani. Wa fi mithli hadha nazala al-Quran, na mfano wa mtu huyu ndipo imeshuka Quran. Wa waradati sunnatu anil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakikutana na wale walioamini wasema sisi tumeamini, wakikaa faragha na wale mashetani wao wasema sisi tuko pamoja na nyinyi. Kina nani hawa? Wanafiki, wanafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Kwa hiyo haitakiwi mtu kwamba eti anakaa na watu wa sunna halafu anakwenda kukaa na watu wa bid'a au mahizbi. Hiyo haitakiwi, kwa sababu hiyo ni kufanya sawa baina ya haki na batil, wala yatasawa, haitakuwa sawa haki na batil, wala haitakuwa sawa sunna na bid'a. Allahu a'lam.